Unaona sasa hivi timu nyingi zinaweza zikawa zinamfocus sana Shalulile, inakuwa sana nafasi free kwa Kangwanda, Mudathiri, Maxi, wanafunga wakiwa kwenye nafasi nyingi. Leo angalia, ipitie ile mechi taratibu ya Coastal, move zote zilizokuwa zikifika eneo la juu, yule Shalulile ana watu watatu mpaka wanne wanammark. Naam.
Uko sawa sawa?
Juma Ramadhani Mgunda, kocha wa Namungo, ukikutana naye anakwambia kwanza awali ya yote tusalimiane, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko salama?
Tunaenda vizuri.
Asante.
Bwana, Dar es Salaam Young Africans mchezo wao wa pili kwenye ligi wamekutana na Namungo Coastal Union, moja kati ya wasajili ambazo ziligonga headline vyombo vya habari, magazeti ni Peterman Shalulile Shashaman, lakini mechi mbili hajafanikiwa kuingia wavuni. Kangwanda hakubeba sana title, what a player na yeye alikuwemo, lakini hakubeba ile title aliyokuwa amebeba title bwana, alikuwa Peter Shalulile. Yeye anaendelea kuonesha maajabu yake bwana, anafukuza mwizi kimya kimya. Nyinyi kama makocha, hii imekaje? Au ndo kama upande wa pili kwa wenzetu bwana Ibrahim Doumbia, hashindi bwana, hashindi bwana, ndo hii.
What a player.
What a player.
Of course sasa what a players walikuwa wengi. Kwa hiyo top what a player alikuwa Shashaman.
Peter Shalulile.
Lakini baadaye ikafuatiwa na X Factor. Kwa hiyo Yanga walikuwa na what a player, alafu akaja X Factor.
Ndio.
Yes, nafikiri inawezekana kiu ya wana Young Africans wengi ni kuona bao la Shalulile hasa kwenye ligi kuu. Mechi mbili, dakika 180 hajaingia wavuni. Japokuwa amehusika kwenye magoli ambayo yalikuwa ruled out na nini? Video support. Kama mechi ya Namungo, pasi ya Baka, nafikiri kwa tayari ameshazidi. The same case kwa leo, ambayo tunasema ni moment za kimaamuzi za kawaida za football. Wakati timu ina mabao 7 na yeye hajaingia kambani, hapa ndipo ambapo tamaduni mbili zinapopishana. Kuna tamaduni ya mashabiki ambao wao namba moja ni kunyoosha vidole kwa mshambuliaji ama kwa mchezaji husika kwenye matarajio waliokuwa nayo. Wana handle pressure vipi? Wanaamini ni kwa kuendelea kumsakama. Sasa sitataja ni mashabiki wapi kwa mchezaji yupi. Lakini kuna mashabiki huwa wanachagua kuwa na wachezaji wao katika momenti hizo ngumu. Tunasema ni ngumu kwa sababu mshahara, bonasi, marupurupu na kadhalika kwa striker dunia nzima huwa yanakuja kupimwa kwenye numbers zake. Ametoka kama mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya Afrika Kusini, maarufu kama PSL, mabao 130, bao moja mbele ya Siyabonga Nomvete, moja kati ya magwiji bora niliyowahi kuwashuhudia kwenye soka la Afrika Kusini. Lakini anakuja akiwa ameshawahi pia kuwa top scorer wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameshawahi pia kuwa top scorer wa michuano ya ndani ya Nedbank Cup, kombe la ndani kama FA yetu ya CRDB, au sio? Lakini mi binafsi sioni kama inamsumbua mchezaji wa aina yake, kwa sababu yeye ni proven product, ni aina ya bidhaa ambayo ishathibitishwa siku nyingi. Kinachohitajika ama kinachosubiriwa kwake ni bao lake tu kwenye nini? Kwenye mchezo wa ligi. Hakufunga ngao. Ukiplasi na michezo ya ligi unapata takriban michezo mitatu. Alifunga tu kwa penalty katika mchezo dhidi ya Aigle du Congo, mchezo wa wiki ya wananchi, ni kama ceremonial game. Lakini kesi nzuri kwake ni kwamba unaona the way ambavyo anaifanya timu iweze kupata hizo nafasi na options pia kwa wachezaji wengine.
Ndio.
Kitu ambacho niliwahi kuzungumza kuhusu Doumbia kwa Simba akiwa Kagame kule Rwanda. Tulifanya hapa hapa kwamba ni mzuri kwenye positioning, sawa, nitapasiwa eneo gani, lakini kwa sababu hajafunga bado bao kwenye ligi, ni ngumu kumtetea striker kwa sababu idea ya mshabiki yote wa mpira, ukishaambia tu mshambuliaji, idea ya kwanza ni nini?
JM News TV. Ndio. Ndio.
Ni mabao. Hata mimi Ukinitajia mshambuliaji nitakwambia kwenye mechi 10 okay, anaweza kuwa amecontribute nini, ametengeneza mabao ama amefunga. Japo sayansi inakwenda mbali, hata yeye tu uwepo wake pale juu, wenzake wakiwa wana score ni kitu kingine cha ziada kutoka kwake, japo hicho ni cha ziada, sio primary kama ambavyo tutaulizia kuhusu magoli ama assist. Kwa Peter na Kangwanda, kama ambavyo kesi yako imekuwa, wote wameingia dirisha hili kubwa, lakini inawezekana Kangwanda the way ambavyo anatafsirika na Shalulile anapotafsirika, hawa ni watu wawili ambao wanasimama kwenye madaraja mawili tofauti. Expectations, matarajio ya mashabiki wa Young Africans kwa Shalulile ni tofauti na kwa Zakuani, ni tofauti na kwa Kangwanda. Aina ya pressure ambayo anakuwa nayo mchezaji mmoja mmoja kichwani ni tofauti. Shalulile anaweza kuwa hana pressure kwa sababu anajua kuna siku nitafunga, kama Dube. Dube alishacheza mechi 9 bila kufunga bao. Nafikiri mechi ya 10 ilikuwa Yanga na Mashujaa. Yanga alishinda 3-2. Ndio ilikuwa mchezo wa kwanza nafikiri pia wa kocha nafikiri alikuwa ni Sead Ramovic. Sead Ramovic, eh? Yes. Ndo akaanza kuscore mabao.
Dube ana uvumilivu.
Yes. Lakini pressure ilikuwa kubwa kwa sababu ameshawahi kuprove akiwa na SuperSport United ya Afrika Kusini, akiwa na Highlanders ya Zimbabwe, akiwa na Azam FC Tanzania. Ndo kama kesi ya Shalulile. Anaamini nitascore, lakini ile volcano ya pressure inavyokuja ni tofauti na Kangwanda ambapo anaweza kuhandle. Kwa Kangwanda anaweza akawa free akiamini mimi ni kiungo mshambuliaji. Yes, naweza nikawa nafunga. Ameondoka nafikiri na mchango bao zaidi ya 17 pale Zambia akiwa MVP wa ligi. Lakini nani anatazamwa kwenye sehemu ya ukosoaji ama sifa timu inapopata nafasi ama inapopata matokeo? Anaanza kutazama Shalulile. Kwa saikolojia kwa wachezaji wengine wote waliosalia, akina Zakuani, akina Kangwanda, akina Mudathiri, sio akina Maxi, inabakia iko positive kwa chochote wanachokifanya. Wakiattempt mashabiki wanaona fresh tu. Akifunga Mudathiri au asipofunga haiulizi chochote. Na ndio maana hata upande wa pili Simba Sports, kwa nini Doumbia yuko kwenye headline? Wewe ndio umesimama kwenye idara ya mwisho ya matokeo ya timu, idara ya mwisho ya maamuzi ya timu. Anseura na Libasi wanaweza wasifunge mabao ama Chama, hutasikia story. Unajua kwa nini? Wapo kwenye secondary role. Role yao namba moja ama majukumu ni wao kutengeneza nafasi. Ikija ya kufunga inakuwa kwao ni secondary, ni kitu cha pili. Primary inakuwa ni nini? Kutengeneza nafasi, kuisaidia timu ifike juu na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana Kangwanda inaweza kuwa anaendelea kuwa na confidence ya kufunga kwa sababu hata pressure inayopelekwa kwake yeye anaihandle. Akimaliza mchezo dakika 90 hajafunga kwake sio story. Akifunga inaendelea kuwa story kwa sababu inaongeza idadi ya mabao yake taratibu na namba zake anaendelea kuzi. Na bahati nzuri zaidi kwake ameanza kufunga kwenye mchezo wa dabi. Yaani ile tayari watu wanapeka kwenye notebook na wanaibold, wanaikoleza kabisa. Au sio? Kwa hiyo kesi ya Shalulile inabakia kuwa kile ulicho prove Afrika Kusini hapo wanafanyaje? Bahati nzuri ni kwamba tayari ameshatachi mipira ambayo ilielekea wavuni, lakini kwa sheria za mpira wa miguu ni katika move ambayo either aliyetoa pasi ama yeye alikuwa tayari kwenye offside position. Maana yake ni kwamba huyu mtu anaamini acha naendelea kujaribu. Naendelea kujaribu kuupeleka mpira wavuni. Ni tofauti na mtu mwingine ambaye utakuta hata attempt ya kuelekea kuwa goli au goli na likakataliwa haijafanyika. Lakini good thing ni kwamba ushauri huwa ni endelea kuwapa time, endelea kumpa nafasi, endelea kumvumilia. Lakini sio kesi ya shabiki. Mashabiki wengi hawapendi hiyo statement ya kumvumilia. Wapo kwa ajili ya kushangilia na kuona nafsi zao zinaburudika. Lakini kwa kocha, yeye anaamini this is a process. Huu ni mchakato kote. Ndio hata Simba kinachoendelea kuhusu Doumbia inaonekana da inakuwaje, inakuwaje. Kocha yeye anaweza kuwa kakaa kimya. Hata kama anajua da bwana kwa mastrika niliwahi kuwafundisha kama kocha, bwana hapa mbona kama kuna changamoto. Lakini yeye anaamini hata hao niliwahi kuwafundisha kuna wakati washapitia hii situation. Kwa hiyo Yanga ni mfano hai kwa sababu Dube kashawahi kupitia katika mfumo huo wa kukaa number of games bila kufunga bao. Lakini at least anakupa instinct zile, anakupa tunasema ni kama anakuonyesha vitu ambavyo ameshakuwa akivifanya. Unaona sasa hivi Timu nyingi zinaweza zikawa zinamfocus sana Shalulile, inakuwa sana nafasi free kwa Kangwanda, Mudathiri, Maxi, wanafunga wakiwa kwenye nafasi nyingi. Leo angalia, ipitie ile mechi taratibu ya Coastal. Move zote zilikuwa zikifika eneo la juu, yule Shalulile ana watu watatu mpaka wanne wanammark. Ana watu watatu mpaka wanne wanammark. Wanaobakia space iko wazi ndio hawa kina Mudathiri na kadhalika wanafunga mabao. Kwa hiyo kwa Kangwanda ni positive, lakini kwa Shalulile kadri muda unavyokwenda, bahati nzuri yuko kwenye timu ambayo huwa inawaback wachezaji wao, yani huwa inawapa support. Nakumbuka Yanga mpaka zilikuwa zinaanzishwa kampeni kwa ajili ya Dube. Namna leo sijui ni Dube Day na nini, yote kumrudisha. Na ndio timu zinazofanikiwaga, zinazobaki kuwapigania wachezaji wao. Kama hauwezi kubaki kumpigania mchezaji wako katika wakati mgumu, ikifika muda anayeanza kukupa furaha, unaweza ukaanza kujishtukia, aya bwana, mbona ka furaha kama cha uongo hivi, usi kwa juzi namkosoa. Lakini Young Africans bahati nzuri, idara yao ya habari kila siku inajaribu kutengeneza vitu vinavyoendana na soka la kisasa. Just give him time, mpe muda, anaweza akafanya kile ambacho amekuwa akifanya katika ubora wake. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Shalulile, kwa sababu tumeshamuona Afrika, si msimu mmoja, si msimu miwili, ni back to back. Na hata kama tunasema umri unakimbia, bado kila anachokifanya uwanjani ingewezekana tukaanza kukidiscuss hata movement zake, positioning yake, umri kweli umekimbia, lakini mbona fitness yake iko bado katika kiwango kile. Lakini kwa Kangwanda ni yeye kuendelea tu kuthibitisha uwe MVP wake. Bahati mbaya, tunasema bahati nzuri ni kwamba yeye bado hajaonyesha kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo ndio maana hichi anachokifanya kinaendelea kumpa confidence mwalimu kwamba huyu hata kwenye games za CAF Champions League nikienda naye kwenye kikosi cha kwanza ni mtu ambaye anaweza akatufaidisha, ambapo kwake sasa kwa Kangwanda inabakia kuwa ni advantage zaidi. Lakini Shalulile ni aina striker ambayo mimi ninaamini, sio mtabiri wala sio nabii, lakini ni aina ya wachezaji ambao kukupa at least goli 10 kwa msimu utazipata.
Hapo hapo natamani walau kwa uchache, walau dakika 3 tu mzungumzie Sheikh Toure. Na MH2 bwana, bahati mbaya sana hajaingia wavuni. Anapata nafasi japo dakika za lala salama, lakini anapata nafasi hizo.
Muda anapata mdogo, lakini yeye utofauti wake na Shalulile, yeye ni zaidi lone striker, ni aina ya striker ambao anasimama zaidi peke yake. Shalulile anaweza akatoka na timu chini, anaweza akaja kwenye ile tunasema game time ya timu kutokea chini eneo la katikati, anaweza akajoin kwenye movement za kitimu. Tunavyomzungumza Sheikh Toure ni aina strikers ambao anahitaji huduma zaidi imfikie kuliko yeye kuifuata nje, maybe kwa sababu ya physical presence yake, uwepo wake wa kiumbo ama muonekano wake, sio aina ya mtu ambaye utasema atakuwa anasikiza kutoka nje tukacheze 1-2. Anahitaji zaidi kutachi mipira, ni wale tunasema finishers, anapaswa afike, pasi imepigwa, amefinish. Lakini bado hata hizo dakika chache anazopewa, unyumbulifu wake ndani ya box bado binafsi mimi haujani impress. Maybe ndio hiyo tunayosema turuhusu hakimu muda. Hakimu muda yule atatoa hukumu yake, lakini ndio maana kocha anatupa majibu wazi. Unajua kuna majibu unajibiwa pale pale practically. Kile kimuda anachopewa ni mfano hai wa kinachotoka kwenye uwanja wa mazoezi. Kama kwenye uwanja wa mazoezi kuna kitu unaonyesha extra, utapewa zaidi ya dakika 50 60 za kucheza. Yes. Naam.
Bwana Muro, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie usiku mwema tafadhali.
Asante sana, na mimi nikutakie usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu. Naam.
JM News TV hamna mbwa bwana.
AC ya kiwango cha World Cup.